Karibu sana mpenzi mtazamaji. Kitabu ni kile kile tu ambacho kinabariki moyo wangu na natumai kinakubariki, kitabu cha Tenzi za Rohoni. Kuna wimbo mwingine hapa, nambari 117 iko hapo chini ukiangalia vizuri. Wimbo huu unasema tufani inapovuma, when the storms of life are raging. Yaani katika maisha haya kuna wakati tufani ama storms zinavuma, zinainuka, zinainuka kabisa. Sasa storm hizi zina represent ama zinawakilisha zile changamoto tunazozipitia kama wanadamu. Sasa mwimbaji kwa ufunuo wa Roho alisema tufani zinapovuma ama tufani inapovuma ama when the storms of life are raging, inasema yeye huona pa kujificha, na mahali pa kujificha ni ndani ya Yesu Kristo. Kuna mwimbaji mwingine aliimba akasema, nitajificha chini ya mwamba, mwamba ulio imara usiotingizika. Mwamba huu sio miamba ambayo tunaipata kwenye mito ama tunaipata kwenye milima. Mwamba huu ulio imara ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukijificha ndani yake, nakwambia hizi storms ama tufani, hakuna kitu zitakufanya zinapokuja. Ninakumbuka mwaka uliopita wa 2020. Huu ndio wakati ambao jangwa hili la corona lilitokea. Mimi nilikuwa among the first victims wa coronavirus, ambapo ilikuwa inaitwa Wuhan. Kuna jamaa mmoja katoka China katutembelea. Alikuja na mgeni ambaye hatukumtarajia, ambaye ni kirusi hiki, na akatusambazia. Sasa watoto ndio walishikwa kwanza, wakawa chini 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 chini. Mungu akanitia nguvu na kuwa nikiwaombea, na kwa neema na rehema za Mungu aliye juu mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo mwanaye wa pekee, akawaponya watoto. Baada ya siku 14, mie huyu hapa nikanaswa. Niliponaswa nikawa kitandani. Alafu bila kujua, nilikuwa nafikiria ni homa ya kawaida, sababu haikuwa imejulikana. Hakukuwa na dawa, hakukuwa na tiba. Ni sio kama leo. Leo ukishikwa unakimbia kwa daktari anakupatia dawa. Ijapokuwa kuna watu wangali bado wanapoteza maisha, kuna wengi pia wanaopona. Sasa nikafanya makosa, nikafunga. Nikiwa nimefunga nikaishiwa na nguvu kabisa. Appetite ikapotea, sili kitu. Ninakunywa tu ile chai ya majani, strong tea, bila sukari. Nikamsihi Mungu mtakatifu sana, nasikia kama uhai unanitoka Mungu. Joto ni 40 kila siku, nina sweat, ninakohoa, ninaumia kabisa, viungo vyote vinauma. Storms of life. Lakini Yesu nikajificha ndani yake, akanikomboa na akautoa mshale wa adui kwa mwili wangu, akauvuja vunja na akaniweka huru. Kwa sababu gani? Namba ya kwanza, ninampenda Bwana Yesu. Yeye ni mwokozi wa maisha yangu. Pili, mimi nimebatizwa kwa jina lake kwa ondoleo la dhambi. Tatu, mimi ni mwana katika ufalme wake na jina langu limeandikwa kwa kitabu cha uzima. La nne, mimi namcha yeye, na wakati zinapotokea tufani, mimi namtazamia na mkononi mwake ninajificha. Hujawahi kusoma maandiko mahali nasema, the right hand of God is majestic in power. The right hand of God, it shatters the enemies. Coronavirus is our enemy. Even the other storms of life, they are our enemies.
Yaani tufani hizi zinapokuja, changamoto zote ni maadui zetu. Tukimtazamia Bwana Yesu, yeye anatukomboa na mkono wake wa nguvu wenye hodari. Kama unampenda Bwana Yesu na kuna changamoto unayopitia, na mkono wake wa nguvu ulio hodari uliovuja vuja adui huyu, na ukushukie ukuweka huru kwa jina lake, akuweke huru kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na kama uko hapo huja mwamini Bwana Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, mpe maisha yako, ili wakati tufani, sababu mambo mengi yatazidi kutokea kama ishara za kurudi kwa Yesu, jifiche mkononi mwake na utakuwa salama. Kwa hivyo leo ninapowimba wimbo huu, tembea pamoja nami katika safari hii, na Mungu atakubariki na Mungu atakusaidia. Wimbo huu unakufungua macho, ni ufunuo. Ni wapi mtu anaweza kujificha akapata msaada wakati storms za maisha zimejiinua, wakati tufani imefuma, na ni mkononi mwa Bwana Yesu. About the Bible says it is majestic in power. Haujapungukiwa na nguvu, hata hivi leo unaweza ukakuokoa. Karibu. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Pengine kuna taabu yanisogeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Bwana unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Adui wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, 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 adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Niishipo duniani ni tufani daima, anilidapo rohoni nitakaa salama. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake.